Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina anaitwa Baraka George Udoba, mimi ni fundi wa Local Cage. Leo nataka tuzungumze jambo kuhusiana na masuala ya Local Cage. Tumeeleza mambo mengi kuhusiana na faida za Local Cage, matumizi ya Local Cage, namna gani tunaweza kutengeneza Local Cage, lakini leo pia nina nyongeza ambazo naweza kuziongezea katika swala zima la utengenezaji wa cage. Kwa nini tunasema kwamba tutengeneze local cage? Lengo haswa ni kuweza kuendana na miundombinu mizuri na ufugaji wa kisasa zaidi. Maana yake nini? Kwamba tunapotengeneza local cage kuna jambo ambalo tunaweza tukalifanya likawa sawa, au tunaweza tukafanya ufugaji wetu ukawa sawa ili tuweze kufuga vizuri zaidi. Na tunashauri watu watumie local cage kwa sababu hizi cage zinaweza kukusaidia wewe kutokana na jinsi hali ya hewa ilivyo au jinsi tunavyoendana na soko ili uweze kufuga kitaalamu zaidi. Ili uweze kufuga vizuri, kuna vitu ambavyo lazima uweze kuviepuka. Kitu cha kwanza ni lazima uweze kuepuka sehemu ambayo itakuwa ni kisababishi cha magonjwa katika mifugo yako. Nikisema kisababishi cha magonjwa namaanisha sehemu utakayofugia iwe na urahisi au isiwe rafiki sana na chanzo cha magonjwa kwa kuku wako. Nikisema hivyo namaanisha kwamba unapofuga kuku kama unawafugia chini, inaweza ikawa ni rahisi wewe kusababisha wale kuku kuugua kutokana na mazingira wanavyoishi. Kwanza kuku ukimfugia chini, zipo changamoto nyingi ambazo unaweza kukumbana nazo. Mfano, kuku anapokuwa chini, vile vyombo vyake vya chakula inakuwa ni rahisi yeye kuweza kuvizuru kwa kuvichafua kwa kutumia kinyesi, aidha kuweza kumwaga mwaga chakula ambacho utakuwa umewapa katika kile chombo. Kwa hiyo pindi utakapomwaga chakula, tafsiri yake unaingia hasara katika suala zima la chakula cha kuku. Kwa hiyo unakuta unatumia kilogramu nyingi tofauti na kama ungetumia kwenye keji. Maana yake nini? Kwamba kama sisi tumepiga plani kwamba kuku wetu 500 wale kilogramu aidha ni 50 kwa siku, sasa tunakuta tunaweka mpaka kilogramu 60 mpaka 70. Kwa sababu gani? Sababu tunaweza kufidia na kile chakula ambacho hawa kuku wanaweza wakawa na kimwaga mwaga kwa kukichakua au kwa kukidonyoa vibaya. Lakini utakapotumia keji, maana yake kutakuwa kuna gata ambazo ni special kwa ajili ya kuwekea chakula, na hawa watatumia kwa ajili ya kulia hiki chakula. Kwa hiyo kuna urahisi mkubwa wa kutokuweza kuweza kumwaga chakula. Na kitu kingine ni kwamba sio rahisi wakaweza kudonyoa kinyesi chao ndani ya chakula, kwa sababu hizi gata mfumo wake unakuwa uko nje wakati kuku ziko ndani ya keji. Ulaji wao ni katika formula ya utoaji wa midomo na kuweza kudonyoa kile chakula katika ile gata. Sasa hapa unaona kwamba unakuwa umesevu vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwanza umewaepusha dhidi ya magonjwa, pili unakuwa umewaepusha kumwaga mwaga chakula, na wewe pia unakuwa umesababisha au umeokoa chakula. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri la wewe mwendelezo wako wa ufugaji ukawa ni mzuri sana. Hivyo basi tunatengeneza keji ambazo kuku wanaweza wakafugiwa humo ndani, kuku wa aina zozote, isipokuwa sana sana tunashauri ufuge kuku wa ambao ni broiler, kuroiler pamoja na layers. Kwa kuku wa kienyeji haturuhusu au hatushauri watu waweze kuzibana sana kwa sababu ya kuhofia ukuaji wao unaweza ukawa ni mdogo. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba utakapokuwa tayari unaanza kufugia hizi keji, itakupa faida wewe kuweza kutumia eneo dogo sana kufuga mifugo wengi. Na maanisha hata eneo ambalo lingeweza kufuga kuku wakiwa chini ya 1000, tukitumia keji tuna uwezo wa kubeba kuku 1700 mpaka na 800. Inategemeana na kuku wenyewe. Kama ni kuku wa kienyeji, kama ni kuku wa kisasa kama broiler, tunaweza tukakuta mpaka tunaweka kuku 2000 ndani ya keji. Kwa hiyo keji ina faida nyingi nyingi sana. Hizo ambazo nimezitaja ni miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ndani ya keji. Na keji ziko za aina tofauti tofauti. Hususa sisi tumebezi na kujikita katika utengenezaji wa keji za mbao.
Pia za chuma tunazitengeneza, ukifuatilia ukurasa wetu utaziona. Msisahau kusubscribe ili muwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Asante.